Mheshimiwa Halima James Mdee atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Naunga mkono hoja kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati ya bajeti. Lakini pili, nitambue swala la mkopo wa trilioni 1.3 ambao kwa uwazi Watanzania wakaelewa. Kwa tuombe huu utamaduni wa hii mikopo tunayokopa kwa sababu wananchi ndio wanalipa uendelee kuwa wazi huko tunakoendelea. Uwe mkopo wa biashara ama uwe mkopo usio na riba ama uwe mkopo wa riba nafuu. Mheshimiwa Spika, mimi nitazungumzia eneo dogo tu. Uzuri waziri amejikomiti hapa kwamba hizi fedha zitafuatiliwa mpaka mwisho na CAG atafanya kazi yake kwa ufanisi. Kwa tunategemea tunakoelekea tutapata taarifa mahususi kabisa jinsi hizi fedha zilivyotumika. Lakini nitajikita mchango wangu kwenye bilioni 693 ambao tunaenda kukopa mkopo wa biashara kuziba nakisi. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hivi kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Fedha, deni la taifa ni shilingi trilioni 68.5. Manake mkopo wa shilingi bilioni 693 unaenda kuongezea deni la serikali, sio la taifa. Tukijumlisha na la sekta binafsi ni trilioni 85. Kwa hapo tunazungumza deni la serikali kwa taarifa za wizara ni trilioni 68.5. Tunaenda kuongeza bilioni 693 ambayo mimi siipingi kwa sababu ni sehemu ya timu ya budget. Lakini bado kuna trilioni 2 za hati fungani ambazo tumeingia mkataba kwa ajili ya kulipa mifuko ya hifadhi, sehemu ya deni. Tafsiri yake ni nini? Kwamba hivi karibuni deni letu la taifa lita shift from the current 68 trillion to almost 70 trillion. Sasa mheshimiwa, ni jambo ambalo ni muhimu sana kama taifa tuendelee kujifanyia tathmini na ili tuweze kwenda mbele vizuri. Majuzi hapa kamati zako za kisekta na kamati za fedha zimeieleza serikali ni maeneo gani ambayo kuna mianya ya fedha za umma kupotea, ama kwa makusanyo mabovu ama kwa mifumo kutokusomana. Kwa hiyo watu wanatumia hayo madhaifu kupiga bili. Sasa mimi ninatarajia serikali ichukue yale maazimio ya bunge kama sehemu ya kuongeza mapato yetu, sio tukiwa tuna gepu tunakimbilia kwenda kukopa. Kukimbilia kukopa inawezekana ni kujifinyisha uwezo wa kufikiri na uwezo wa kufanyia kazi changamoto zetu. Mheshimiwa Spika, tarehe 8 mwezi wa pili CAG atuletea taarifa kwenye kamati yetu akielezea, na nashukuru dada Subira juzi alizungumza hapa kiujumla jumla. CAG akatuambia juzi tarehe 8 mwezi wa pili makusanyo gani ambayo ama mapato gani ambayo hayajakusanywa na serikali ambayo yameelekezwa kwa muda mrefu. CAG anasema mapato ambayo hayajakusanywa ni shilingi trilioni 356. Na Mheshimiwa Spika, ukiangalia uchambuzi wa CAG,
Taarifa
Taarifa inatokea upande gani?
kwa Hussein Nassor.
Mheshimiwa Hussein Amar.
Nilikuwa nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba yule ni Mheshimiwa Subira, sio Bwana Subira. Asante.
Nimesema dada yangu Subira, jamani, mbona mnataka kunitoa kwenye fozi?
Mheshimiwa Halima Mdee, malizia mchango wako.
Nimesema dada Subira, naye anajua yule ni balozi wa kodi. Sasa mimi namzungumzia hapa balozi wa kodi. Kwa mheshimiwa, tuna trilioni 356 ambazo serikali imezikalia haijazikusanya, na CAG anasema sababu ya fedha kutokukusanywa, mosi, anasema kuchelewa utatuzi wa mapingamizi ya kodi. Kwa nini? Anasema kuna watumishi wachache ambao wanatakiwa wawepo kwenye zile mamlaka za rufaa za kikodi. Liko ndani ya uwezo wa serikali. CAG anasema TRA wakusanyaji mapato wana watumishi wachache. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie.
Dakika moja.
Kwa mimi namalizia mheshimiwa. Naishauri serikali, mkifanyia kazi kwa ufanisi hoja za kamati za bunge, hoja za CAG, biashara ya kwenda kukopa nje tutaiacha, tupunguzie nchi mizigo isiyokuwa na sababu. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, nakushukuru sana.